Asifiwe Bwana wa mabwana, jina lake litukuzwe na liinuliwe milele na milele. Ni wakati mwingine mzuri, ninakukaribisha sana. Karibu katika wakati mzuri wa siku hii ya pekee kabisa nzuri. Ni tarehe 31 mwezi wa 12 2024. Ni siku ya mwisho ya mwaka huu. Ni siku ya pekee sana ambayo tunapaswa kutafakari sana sana na kwenda na kitu cha kimbingu cha ufalme wa Mungu katika jina la Yesu. Bwana akubariki na kuangazia nuru za uso wake tunapokwenda kwenye ibada hii kusikia neno lake. Karibu sasa tuombe, lakini karibu pia tutaimba, alafu tutamtukuza yeye na tutaendelea na ujumbe wa neno la Mungu. Karibu na pole katika hali ambayo unayo ya maumivu, changamoto yoyote. Bwana Yesu akufariji, akupe utulivu na amani yake sasa katika jina la Yesu Kristo. Karibu na utukufu ni kwake katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Bwana Yesu, asante. Mungu Baba yetu wa mbinguni, jina lako likatukuzwe na mapenzi yako yakatimizwe asubuhi tena katika siku hii njema kabisa ambayo umetupa, siku ya tarehe 31 ambako ni siku ya mwisho kabisa ya kwenda kumaliza mwaka. Baba, asante kwa neema yako. Hakika inatupasa kufikiri kwa undani zaidi na kujua ukuu wako na upendo wako. Inatupasa kutafakari kwa undani mno juu ya mwaka unapoenda kumalizika na kuisikia sauti yako, kwa kuwa ipo sauti yako. Tunapoenda kumaliza msimu huu na kupokea msimu mwingine, liko jambo la kimbingu kwa utukufu wako Baba. Roho Mtakatifu, tawala, miliki vyote kwa uweza wako na nguvu zako sasa, katika jina lako Yesu Kristo, litendalo yote, liponyalo yote. Utukufu wote ni wako na nguvu, mamlaka na uweza. Tuongoze Roho Mtakatifu, tushibishe kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Ninapangua mipango yote ya adui inayopitisha pitisha kuleta usumbufu na kuondoa usikivu na kutokuelewa katika jina la Yesu. Hayo na yavuruga na yasambaratike, watu wako wapate kuponywa, kuelewa na kusikia sauti yako kwenye neno lako hili ambalo Mungu umeliachilia siku hii ya kipekee kabisa tunapoenda kumaliza mwaka huu wa 2024 kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, Bwana wa utukufu. Amen. Haleluya. Basi tumsifu Mungu. Inapendeza mbele za Bwana tumsifu. Kwa Kalvari, muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wala aliyenifilia. Ni wakati wa kuendelea kuomba toba na rehema, kusamehe na kuachilia wengine. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wala aliyenifilia kwa Kalvari. Rehema bure na neema, samaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Kwa neno lake Bwana Mungu nilijiona mimi mwovu, nikageuka na kutubu kwa Kalvari. Rehema bure na neema, samaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Yote kwa Yesu namtolea, ndiye mfalme wa pekee sasa. Kwa furaha nitamwimbia kwa Kalvari. Rehema bure na neema, samaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Jinsi pendo lilivyokuu, neema ilishushwa toka juu.
Alitufanyia wokovu kwa Kalvari. Rehema bure na neema, samaha nalo nilipewa, ndipo alipotufungua kwa Kalvari. Rehema bure na neema, samaha nalo tumepewa, ndipo alipotufungua kwa Kalvari. Ni kwa rehema na neema tumesamehewa. Basi kwa kuwa yeye alituona kwa huruma na rehema, akatusamehe japo na maovu mengi, na sisi inatupasa kusamehe na kuachilia, kwa sababu tumeachiliwa pale msalabani. Ni neema ya Mungu. Katika tarehe ya 31, somo muhimu sana na jambo muhimu sana, yako na mengine muhimu, lakini muhimu mojawapo ni hili. Tunapoenda kumaliza mwaka na kuanza mwaka, hakikisha unasamehe, hakikisha unauachilia mwaka uondoke, uondoke. Kama ni mambo mabaya, basi uondoke na hayo mabaya, kwa sababu unaondoka huo mwaka wa 2024, alafu unapokea mwaka mpya, ukaupokee na moyo mpya, mawazo mapya yaliyo na rehema, huruma na kusamehe na kuachilia. Kwa hiyo ujumbe wa somo hili hapa ambao tunaachiliwa kupokea tarehe ya 31 ni juu ya kusamehe, kuachilia, kusamehe waliokukosea. Neno la Mungu katika Wakolosai sura ya 3, Wakolosai sura ya 3, nitasoma mstari wa 12, nitakwenda mpaka ule wa 17, lakini hebu tukumbushe hapo kidogo, tuanzie mstari wa kwanza. Sura ya 3 katika Wakolosai au kwa kanisa la Kolosai au kwa watakatifu walioko Wakolosai, watakatifu wa Bwana Yesu Kristo, linasema hivi: basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, aliko Kristo ameketi mkono wa kuume wa Baba, mkono wa kuume wa Mungu. Yatafakarini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Na uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu Baba. Kwa kuwa uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo, kwa kuwa tulikuwa tuko katika uovu na dhambi, na Kristo akatufufua kwa kufa kwake msalabani, kwa ufufuko wake, basi tunatakiwa tufanye hivi. Sasa twende mstari wa 12. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema. Jivikeni moyo wa rehema, alafu utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameana, mkichukuliana na kusameana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, mstari wa 14 anasema zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Ndivyo mlivyoitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukurani. Tena iweni watu wa shukurani. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Amina, amina, amina kwa Yesu Kristo. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Anasema mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu aliko Kristo, sio yaliyo katika nchi. Na anasema kwa sababu tulikufa tukafufuliwa kwa njia ile ya msalaba kwa Yesu Kristo, na uhai wetu Umefichwa pamoja na Kristo, na ndio sababu lazima tujifunze kwake kwa habari ya kusamehe wengine, kusamehe wengine. Inawezekana tangu mwezi wa kwanza mpaka sasa kuna watu umewashikilia akili yako, moyo wako, fahamu zako, wewe una hasira na uchungu na unafikiria jinsi ya kulipa kisasi. Namna hiyo hutakaa ufanikiwe kwenye maisha yako, utazidi kuona uchungu na mateso na maumivu. Huo ndio ukweli kama hujasamehe na kama kuna watu umewashikilia moyoni. Neno la Bwana nasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, kwa kuwa tumemwamini Yesu Kristo na kuhesabiwa kuwa tu watakatifu, wateule wa Mungu, watu wa Mungu wanaopendwa. Anasema tujivike moyo wa rehema, moyo wa rehema, moyo wa rehema. Maana yake mtu mwenye kurehemu wengine, mwenye kusamehe wengine, mwenye kuhurumia wengine. Uwe mtu mwenye kuhurumia, ukihurumia wengine, wahurumie wengine. Unapohurumia maana yake na kusamehe, unasamehe. Ukiwa na moyo wa rehema utarehemu kama ambavyo wewe umerehemiwa. Mimi na wewe tumerehemiwa na Bwana, ni kwa rehema tu. Rehema bure na neema tumepokea kwa msalaba pale Kalvari. Ndio wakati mwingine tunafika tunaimba, kwa huruma nikubali Yesu hivi nilivyo, niwe mali yako Bwana, na ninatafuta raha nitaiona kwako tu. Kwa huruma nikubali. Huwezi kuimba kwa huruma nikubali wakati wewe hujahurumia wengine. Huwezi kusema akuhurumie wakati hujahurumia wengine. Huwezi kusema akurehemu wakati hujarehemu wengine. Rehemu wengine, samehe wengine, usamehewe. Haulazimishwi kusamehe, sio ulazimishwi, ila ili usamehewe na wewe na Mungu lazima na wewe usamehe, ila ulazimishwi. Lakini ukitaka kuendelea kujifungia milango na kujitesa, basi endelea kutokusamehe. Anasema hapa tujivike moyo wa rehema, moyo wa upendo, moyo wa rehema, moyo wa rehema. Lazima tuwe ni watu wenye rehema kwa kurehemu wengine, kwa sababu usipomsamehe huyo mtu ataendelea kuteseka. Samehe, hurumia. Usipomsamehe utaendelea kumtesa. Kwa hiyo sio mtu wa kutesa, na ni hivi utamtesa, lakini na wewe utajidi kuwa unaendelea kujitesa. Yaani kama wewe hujasamehe, ambaye hujamsamehe anateseka na wewe unateseka. Sasa bora uachilie tu, bora tu usamehe ili wewe mwenyewe utoke kwenye shida na yeye atoke kwenye shida. Haleluya! Na wakati mwingine yeye atatoka, wewe utabaki, kwa sababu ikiwa ataenda mbele za Bwana kwa toba ya kweli, Mungu atamsamehe, wewe utabakia na mzigo na mateso, japo wewe ndio uliyetendewa mabaya. Msamehe, achilia, uwe na moyo wa rehema. Alafu anasema utu wema, tuwe watu wenye utu. Tuliumbwa, Mungu akatuwekea utu, akatuwekea uungu, akatuwekea tabia za kiungu. Hakutuweka tu hivi hivi kama wanyama. Kwa hiyo sisi tumepewa utu, utu wa ndani. Biblia inasema ule utu wa ndani, tunao utu wa ndani ambao tunatakiwa tujue huo utu maana yake ni mfanano na Mungu. Ule utu wa ndani ukasamehe na wengine. Haleluya. Anasema na unyenyekevu, anasema unyenyekevu. Hizi ni tabia za kiungu: unyenyekevu, rehema, moyo wa rehema, unyenyekevu. Hizi ni tabia za kiungu. Unyenyekevu ulikuwepo ndani ya Yesu, akanyenyekea mpaka mauti kwenye msalaba, akanyenyekea mpaka msalabani, akanyenyekea kwa ajili ya sisi, ili tupate ondoleo la dhambi, ili tupate msamaha wa dhambi. Alifanya kazi kubwa hiyo ili mimi na wewe tupate wepesi na tujue ya kwamba tunapaswa kusameheana, kuwa na moyo wa rehema na kuhurumiana katika ulimwengu huu. Unyenyekevu. Jambo lingine anasema upole. Lazima tuendelee kuwa watu wapole. Ni tabia ya kiungu ya wana wa Mungu wanaopendwa na Bwana, kuwa mtu mpole. Upole, hili ni tunda la Roho. Kusoma katika Wagalatia sura ya 5 ni moja ya tunda la Roho. Upole, upole ni moja ya tunda la Roho, na hata unyenyekevu ni moja ya tunda la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima matunda haya yaonekane yanachipua kwetu, kwa sababu tumewekwa tuwe mzabibu, mzabibu mwema, sio mzabibu mwitu. Usizae matunda mwitu, zaa matunda safi, mzabibu safi. Yaani unyenyekevu, utu wema, moyo wa rehema wa kurehemu wengine, upole. Alafu anasema lingine, uvumilivu ni tunda la Roho Mtakatifu pia. Anasema tuwe na uvumilivu. Ukiwa na uvumilivu ni rahisi sana kuweza kusamehe. Ukiwa na upole Ni rahisi sana kukumbuka ile cha Yesu alichokufanyia wewe, ambapo na wewe ulisamehewa. Tukiwa na unyenyekevu, upole na uvumilivu, ni rahisi kabisa kuachilia wengine. Haleluya! Halafu anasema mkichukuliana, kuchukuliana, kuchukuliana, chukuliana, ujue huyo ni binadamu, ujue huyo ni mtu tu, ujue kwamba pengine amesahau au pengine hakujua au pengine alipitiwa, ilikuwa bahati mbaya. Kwa hiyo usiendelee kumshikilia, usiendelee kumshikilia. Anasema kuchukuliana na kusameheana, kuchukuliana na kusameheana, kuchukuliana na kusameheana. Samehe usamehewe, achilia uachiliwe, shikilia uendelee kushikiliwa. Ndivyo ilivyo kanuni ya kiroho ya kimbingu. Ukishikilia na unashikiliwa, ukisamehe unasamehewa, usiposamehe hausamehewi. Bariki wengine ubarikiwe, ukilaani utalaaniwa. Kumbuka Mungu anasema katika kitabu cha Mwanzo, anamwambia Ibrahimu, watakao kubariki nitawabariki, watakao kulaani nitawalaani. Wewe mtoto wa Mungu, huna sehemu wala huna bidhaa ya kulaani wala bidhaa ya kutokusamehe wala uchungu na hasira. Hizo si za wana wa Mungu, hizo si za wana wa Mungu, kama alivyosema, kwa kuwa mmekuwa watakatifu mpendwao na Bwana. Kwa hiyo hayo hayana sehemu kwetu, hayaruhusiwi kukaa kwa Mkristo. Hayo ya kutokusamehe, kulipa kisasi, hayo ni ya mataifa, watu wasiomjua Kristo ambao bado wako kwenye giza, lakini walio ndani ya nuru wanasamehe, wanaachilia. Anasamehe na anasema tuchukuliane mizigo na kusameheana. Tukichukuliana mizigo na kusameheana, chukuliana na wengine, jua ya kwamba yeye ni binadamu na sio malaika. Kwa hiyo kuna mahali ubinadamu ulimzidi, kuna mahali alishindwa kutumia maarifa ya Mungu na akazidiwa, ama inawezekana adui alipita hapo ili kwamba alete vurugu kwa wote wawili au kwenye hiyo familia. Kubali kuachilia. Mwaka unaisha, acha mwaka uondoke na mambo yake ambayo hayakuwa mazuri, na yale mazuri yachukue yakaongezewe, alafu ingie nayo 2025. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema na kusameheana. Anasema na mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, basi anasema kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na ninyi. Kama unayo sababu yoyote ya kuendelea kunung'unika, kulaumu na kulaumu, Biblia inasema basi kumbuka vile ambavyo Bwana naye alifanya, kwamba alikuwa ana sababu nyingi sana ambazo mpaka sasa anazo sababu nyingi sana ambazo zinaweza zikamfanya asiturehemu, asitusamehe. Anazo sababu nyingi ambazo anaweza asikubali kutusaidia, lakini ameamua tu kutuachilia, ameamua tu kuturehemu, ameamua tu kutupenda. Ni upendo wa Yesu tu, ameamua, ameachilia, ametuachilia hiyo neema bure. Kwa hiyo yeye hatulaumu, hakutulaumu, hakubaki kutulaumu wala niseme kwenye lawama, lakini alituhurumia, akatupenda, akatusamehe. Kwa sababu aliona hivyo, tunatakiwa tuichukue tabia hiyo, tunatakiwa tuchukue roho hiyo, tuvikwe roho hiyo, ili na sisi tutembee sasa katika kusamehe, tutembee katika kuachilia wengine, maana tutakutana na makwazo. Yesu Kristo anasema makwazo hayana budi kuja, makwazo hayana budi kuja, japo amesema ole wake aletaye, lakini amesema hayana budi kuja, yatakuwepo makwazo. Cha msingi, jitahidi, jitahidi, endelea kuruhusu moyo wako kuwa na amani na furaha na kusamehe. Usikubali kutembea na uchungu wala na mzigo wa mawazo. Unajisumbua, unajilisha sumu, unajitesa. Bwana akusaidie, akusaidie katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Bwana kama alivyofanya na ninyi, mtu akiwa na sababu, basi kama unayo sababu ya kulaumu, endelea sasa kuona kwamba ipo sababu ya kuto kulaumu, ya kuto kunung'unika, bali kuna sababu ya kumsamehe, kuna sababu ya kumsogelea Bwana Yesu na kumsikia yeye. Hayo mengine weka huko, tupilia huko, acha yaondoke na mwaka. Kubali kuingia kwa upya kabisa katika mwaka mpya kabisa. Mstari wa 10 anasema zaidi ya hayo yote Jivikeni upendo, jivikeni upendo. Anasema ndiyo kifungo cha ukamilifu. Upendo wa Mungu Baba ndiyo kifungo cha ukamilifu. Ili tuwe wakamilifu, lazima tuvikwe na upendo, tufungwe kwenye kifungo cha upendo. Kifungo chetu au niseme gereza yetu ni upendo. Tumefungiwa upendo wa Mungu Baba, tumefunikwa ndani yake, tunaishi na kutembea ndani yake, kwa sababu anasema ya kwamba uhai wetu umefichwa na Kristo, na Kristo ni upendo na Mungu ni upendo, na kwa sababu hiyo alitusamehe msalabani. Vivyo basi yatupasa tufungiwe upendo, kwa sababu tunamwamini aliyetupenda akatusamehe. Lazima tufanane naye, lazima tufungwe kwenye kifungo cha upendo, kifungo cha upendo. Zaidi ya hayo yote, anasema jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Zaidi ya yote kifungo cha upendo ndio kifungo cha ukamilifu. Ukamilifu katika Mungu Baba, lazima tukae kwenye upendo, na ndo anasema ni amri iliyo kuu, ni amri ambayo imebeba nyingine zote, amri iliyo kuu. Yesu anasema tupendane sisi kwa sisi, mpende mkeo, pende mumeo, penda wazazi wako, penda ndugu zako, penda jirani yako, penda wengine, samehe tu hata kama anakutendea mabaya. Wewe endelea kutafuta namna ya kunyenyekea kwa Bwana na kuomba toba na rehema na kuomba hekima ya Mungu itakayokusaidia na kuendelea kumsamehe. Haleluya, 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 haleluya. Jivikeni kifungo cha upendo. Alafu anasema mstari wa 15, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Amani ya Kristo ikamue ndani ya moyo. Amani ya Bwana Yesu ikamue ndani ya moyo wako. Amani ya Bwana ikawe pamoja nawe, ikakupe maamuzi mazuri, ikakupe jawabu, ikakupe maamuzi mazuri. Hiyo amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, amani ya Kristo iamue ndani yenu. Ndivyo mlivyoitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani. Hebu karuhusu shukurani ijaze moyo wako, ijaze moyo wako shukurani. Tulijifunza hapo, ha? Tulijifunza Jumapili hapo kwamba moyo wa shukurani, shukuru Bwana, kuwa mtu wa shukurani. Ukiwa umejawa na moyo wa shukurani kumshukuru Mungu, ni rahisi pia kusamehe, kwa sababu utamshukuru Yesu kwa mengi, utamshukuru kwa vile alivyokusamehe wewe, utamshukuru kwa vile alivyokuponya wewe. Na ukiona hivyo, ukiwa nalo ndani yako hilo moyo wa shukurani, ni rahisi sana kusamehe, kwa sababu utamwambia Yesu, nakushukuru, hata mtu hukunikosea, inawezekana ni sehemu kabisa ya kuendelea kunitengeneza au kuniimarisha kiimani, ni sehemu ya mimi kuendelea kutimiza wajibu wako, kukamilisha kazi yako. Ninaomba unisamehe na yeye msamehe. Haleluya! Kwa hiyo moyo wa shukrani ni muhimu sana, ni muhimu. Neno la Kristo likae kwa wingi mioyoni mwenu. Neno la Kristo likikaa kwa wingi ndani ya moyo wa Mkristo, ni rahisi sana kuweza kuepuka maneno na kukaa kwenye neno. Ni rahisi sana kuweza kusamehe pamoja na maneno machafu waliotamka, pamoja na kila walichokifanya ambacho ni kibaya. Neno la Kristo lina nguvu kuliko maneno yote. Neno la Kristo lina nguvu kuliko mabaya yote waliotutendea, wanayokutendea, hata watakayokutendea 2025, kwa sababu jiandae kutendewa mabaya pia, jiandae kuudhiwa, inakuja. Usifikiri unaposamehe na kuachilia kwamba maudhi au kukosewa kumeisha, kama ambavyo na sisi wakati mwingine tunaendelea mara nyingi kuomba toba na rehema mbele za Baba. Kwa hiyo na sisi tujue pia kwamba tunapoishi na wenzetu, wako ambao watatukwaza, watatukosea, wapo. Hiyo tujiandae. Ni muhimu sana kujiandaa hivyo, na ukijua hivyo itakupa wepesi na nguvu na uwezo na urahisi wa kuweza kusamehe na kuachilia na kuishi vizuri kwa amani, amani ya Kristo. Lakini ukitarajia tu kwamba yatakuja mema tu, hapo utakuwa umefeli. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Neno la Kristo likae kwa wingi. Likikaa kwa wingi linatusaidia kukabiliana na kila kitu: sauti mbaya, tamaa mbaya, mawazo mabaya na majeraha ambayo yatakuwa yameachiliwa. Neno la Kristo linaponya, neno la Kristo lina nguvu, neno la Kristo litatusaidia Kujua namna ya kushinda. Litatusaidia kujua namna au nini tufanye. Lina nguvu, litatupa nguvu za kushinda, litatupa nguvu za kuvuka, litatupa nguvu za kusamehe. Usipokuwa na neno la Mungu, kusamehe ni ngumu sana. Unaweza ukasamehe alafu ukarudia tena kutokusamehe, au ukarudia tena uchungu, au ukaingia tena kufikiria habari ya kulipa kisasi. Lakini neno la Kristo likikaa halitakuruhusu. Neno la Mungu likijaza mioyo yetu halitaruhusu kufanya mabaya, halitaruhusu kulipa kisasi, halitaruhusu kuwaza mabaya, halitaruhusu kubeba uchungu, kwa sababu likitawala moyo lenyewe linachukua nafasi yote na linaleta amani, linaleta furaha, linaleta changamko, linaleta nguvu, linajaza utakatifu, linatupa uwezo, linatupa wepesi, alafu na kumshinda Ibilisi. Haleluya! Ubarikiwe na Yesu wa Nazareti aliye hai. Ubarikiwe sana na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na anasema katika mstari ule wa 16, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu Kristo, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Mkimshukuru Mungu Baba, mshukuruni kwa yeye Yesu Kristo. Tukimshukuru, fanyeni yote au tufanye yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba. Basi tufanye yote. Biblia inasema huku mkifanya yote na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu Kristo. Tunafanya kwa jina la Bwana, tunaenda katika jina la Bwana, tukimshukuru Mungu, tukimtukuza yeye ambaye ndiye nguvu yetu, uzima wetu, ushindi wetu, msaada wetu, tukimshukuru yeye. Nataka nikuonyeshe katika Agano la Kale ambavyo Mungu pia alikuwa anatoa maelekezo au anawaelekeza, anawafundisha watakatifu, watu wake, taifa la Israeli. Angalia katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 15. Kumbukumbu la Torati 15, nitaanzia mstari wa kwanza. Anasema hivi, anasema kila miaka 7 mwisho wake fanya maachilio, na jinsi ya maachilio ni hii: kila mkopeshaji na akiachie alichomkopesha mwenziwe, wala asimlipize mwenziwe wala nduguye, kwa kuwa imepigwa mbiu ya maachilio ya Bwana. Kwa kuwa imepigwa mbiu ya maachilio ya Bwana. Waweza kumtoza mgeni, waweza kumtoza mgeni, lakini kila uiacho kwa nduguyo, mkono wako utamwachilia. Mkono wako utamwachilia. Mstari wa 4 anasema, lakini hawatakuwako masikini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako. Mstari wa 5, kwamba utasikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo haya yote nikuagizayo leo kuyafanya, kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidia, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa tena. Utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe na wao mataifa, usitawaliwe na wao. Narudia tena pale, namalizia tena, utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe na wao, usitawaliwe na wao. Unaona sheria ya kiroho, unaona kanuni ya kiroho au mbinu ya kiroho ambayo inasababisha mibaraka, ili kwamba tusiwe watu wa kukopa, tuwe watu wa kukopesha, ili kwamba tusiwe watu wa kukosa baraka, tuwe watu wa kupata baraka, ili tuwe watu wa kufanikiwa na watu wa kupata neema ya Bwana tele. Anasema ni maachilio, maachilio. Wenzetu waliwekewa sheria au utaratibu wa kwamba kila baada ya miaka 7 itakapofika, kama alikuwa hajalipwa, kama alikuwa ana deni kwa mtu, basi asamehe. Una deni gani na ndugu yako? Una deni gani na rafiki yako? Una deni lipi? Samehe, samehe. Amani ya Kristo iamue moyoni mwako. Kumbuka kule kwenye Wakolosai, Kama bado unasikia msukumo wa kudai hiyo fedha yako au hiyo mali yako, endelea kudai, lakini lazima umuulize sana Roho Mtakatifu, ni yeye anakuongoza kweli ama ni akili zako? Kwa sababu kwenye kusamehe, kwa mujibu wa Biblia, inatuonyesha kufunguliwa na kupokea baraka tena, inatuonyesha kupokea mambo makubwa, inaonyesha kwenda kupokea baraka nyingi. Katika kusamehe Bwana anakwenda kutufungulia baraka nyingine nyingi. Mungu anakwenda kututendea mambo makubwa zaidi. Anasema hawatakuwako masikini katikati yenu. Maana yake ni kwamba umaskini hautakuwepo kwetu. Maana yake watakuja maskini tuwasaidie, ila sisi kwetu umaskini utaondoka. Kwa nini? Kwa sababu ya kusamehe. Tunaposamehe, tunapoachilia, Mungu naye anaachilia mibaraka. Tunapokumbatia kutokusamehe, Mungu naye anazuia kutokuachilia baraka. Tukiachilia, tukisamehe, Mungu naye anaachilia, baraka zinatujia, neema inatujia. Lakini tunapong'ang'ana, basi na yeye atang'ang'ana kuendelea kusubiri kwanza tusamehe, tuachilie, ndipo atubariki. Milango yako iko wazi, milango ya baraka. Kubali moyo wako uwe na furaha na amani ya Kristo na upendo wa Kristo, na kubali kuachilia, kusamehe, ili Bwana wa mabwana mfalme apate kukusamehe wewe, apate kukusamehe wewe. Anasema wafanye maachilio ili kwamba wapate kubarikiwa, ili kwamba wapate kufanikiwa. Kwa hiyo kutokusamehe kumbe ni kifungo. Ukisoma hii Kumbukumbu la Torati, ukisoma hapa Kumbukumbu la Torati sura ya 15, hata ukisoma kule kwenye kitabu cha Agano Jipya pia, hata ukisoma kule kwenye Wakolosai tulikotoka, ukiangalia kwa makini, maana yake kutokusamehe ni kizuizi, ni kifungo. Inawezekana ulijifungia milango mwenyewe, lakini sasa kafungue milango. Funguo ni zipi? Funguo za kufungua milango ya baraka kwako ni hii: samehe, achilia, jivike moyo wa rehema, utu wema, samehe, achilia wengine, endelea kujazwa na neno la Kristo, endelea kujazwa na amani ya Kristo. Hizo ni funguo za kufungua baraka zako. Unapoachilia, hizo ndo funguo. Na kujifungia ni pale kutokuwa na rehema na huruma juu ya wengine na kutokusamehe. Hapo umejifungia milango ya baraka. Fungua milango ya baraka 2025 kwa njia hii ya kusamehe, ya kuachilia wale waliokukosea, wale waliokuudhi, wale waliokujeruhi, wale ambao walitenda mabaya. Basi fungua milango yako. Wewe ndio mwenye kufungua na wewe ndio mwenye kufunga. Ikiwa hutakubali kusikia, basi hutafanikiwa. Na amesema ikiwa tutakubali kusikia, Bwana atafanya makubwa, kwa sababu yeye ndiye aliyeahidi. Kwa jina la Yesu Kristo, upewe sasa roho ya kusamehe, upewe sasa kuwa na utu wema ndani yako, ujivike moyo wa rehema, uvikwe sasa moyo wa rehema katika jina la Yesu. Ni maombi yangu na kiu yangu. Baba wa mbingu na nchi akujaze hayo, akujaze hayo, ujazwe sasa hayo, ukafanikiwe sana. Ili ufanikiwe sana, basi usibebe mizigo. Ukibeba mizigo, yani umekamata watu moyoni, umewakasirikia, hujawasamehe, maanake umejitwisha mizigo kiasi kwamba huwezi kupokea kitu tena. Gari iliyojaa mzigo, ili ipate mizigo mingine, lazima hiyo iondoke kwanza. Ondoa mizigo, ondoa, achilia hayo, weka kando, ili Mungu akupe kitu kipya katika mwaka mpya, akupe baraka zilizo mpya za kipekee katika mwaka unaoenda kuanza. Haleluya, haleluya. Kataa uchungu na hasira, kataa kulipa kisasi. Amua ndani ya moyo wako. Wewe ndio wa kuamua, wewe ndio wa kufungua au wewe ndio wa kufunga. Wewe ndio wa kufunga au wa kufungua. Uamuzi ni wa kwako. Chukua hatua sasa. Shauri la Bwana, mimi ninakusihi katika jina la Yesu, amua kuachilia, wala usikubali kubeba. Na shetani akiona hivyo anafurahi, akiona uchungu, akiona hujasamehe, ndio furaha ya shetani. Kwa hiyo hakikisha shetani anakasirika, samehe, mwambie na samehe, na achilia, na nasahau, naweka kando. Bwana nisaidie kusahau, Bwana nisaidie kuachilia, Bwana nisaidie kusamehe, nisaidie Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ingia kwenye maombi ukiomba hivyo, na hakika utakwenda kuziona baraka za kipekee sana. Utaona wepesi kwenye mwili, utaona wepesi kiroho, utaona amani inaongezeka, inakujaza, kwa sababu ni Bwana ndiye aliyeahidi. Achilia uachiliwe.
Neno la Bwana latufundisha. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Karibu sasa, tunakwenda kuingia kwenye maombi. Baba, asante kwa ajili ya neno lako. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya pendo lako. Asante kwa ajili ya fadhili zako. Asante kwa ajili ya rehema zako. Jina lako litukuzwe, e Baba. Ninakushukuru kwa kuwa umeliachilia neno lako asubuhi ya leo katika siku hii ya mwisho ya mwezi huu wa 12, lakini katika mwaka wa 2024. Mapenzi yako yatimizwe tunapoingia kwenye maombi sasa. E Baba, ninaomba hayo katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa neno lako, amina. Twende pamoja, pendwa msikilizaji, mtazamaji, tuseme pamoja maneno haya, maombi haya. Sema: asante Baba kwa neema yako, asante kwa neno lako, asante kwa pendo lako, asante kwa kunifilia msalabani, asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako. Ninaomba unisamehe nilipoacha kusamehe, ninaomba unisamehe nilipoacha kusamehe. Sasa ninasamehe, ninaachilia. Bwana ni rehemu kwa rehema zako nyingi. Ninaomba uyafute makosa yangu na dhambi ile na hukumu ile, ninaomba niondolee. E Baba, unitazame kwa huruma na kwa rehema zako zilizo nyingi. Damu ya Yesu ikanene mema, fadhili zako zikawe pamoja nami. Mungu wa huruma, Mungu wa rehema, Baba mwenye nguvu, Mfalme mkuu, ninaomba univute kwako, unioshe kabisa kwa jina lako Yesu. Kama ulikuwa hujaokoka, tumia sala hii kabla tuendelee na maombi mengine. Sasa hebu tumia sala hii, sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninaomba unirehemu, uyafute makosa yangu kwa damu yako ya msalaba. Ninakataa kabisa kuwa upande wa shetani, ninaamua sasa kuja upande wako Yesu, kwenye ufalme wako. Ninaomba damu yako iniondolee hatia na hukumu zote. Ninaomba jina langu kaliandike kwenye kitabu chako cha uzima. Ninaomba uliondoe kwenye hukumu. E Bwana, unijaze Roho Mtakatifu wako, nikufuate siku zote za maisha yangu, kwa Yesu Kristo Bwana, amen. Twende tuendelee na maombi, twende tuendelee na maombi. Endelea kuomba Mungu akujaze moyo wa huruma na rehema, moyo wa kusamehe. Endelea kuvikwa na uweza wake katika jina la Yesu Kristo. Nami nakuombea neema ya Bwana Yesu na rehema zake sasa ziendelee kukujilia teletele katika jina la Yesu Kristo. E Baba, nakushukuru kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji ambaye amenisikiliza, na yuko mwingine ambaye Bwana moyo wake bado umekuwa mgumu sana juu ya kusamehe, akifikiri machozi yanamtoka, akifikiri hasira zinamjia, akifikiri anashindwa kabisa kuchukua hatua ya kusamehe. Mimi naomba neema yako, anahitaji neema yako he Bwana, anahitaji nguvu zako Jehova. Ninaomba Roho wako, ninaomba uweza wako umwingie sasa anaposikiliza ujumbe huu na maombi haya. Nguvu zako zimwingie sasa, nguvu zako zimwingie sasa, zitakazobadilisha ufahamu wake, moyo wake, fikira zake, e Bwana, ili aielekee njia yako. Ninaomba nguvu zako zimjaze sasa Baba. Ninaomba rehema na neema yako juu ya msikilizaji na mtazamaji huyu, yeye ambaye moyo wake umekuwa mzito kusamehe, umekuwa mzito kuacha dhambi, umekuwa mzito kupata amani. Ninaomba Bwana Yesu, mfalme wa amani, ukaachilie amani yako, moyo wake ukajazwe amani. Ninaomba achilia rehema zako, ile tabia ya kiungu ikamjaze, ile tabia ya kiungu ikaingie ndani yake, ikaujaze moyo wake, akafunguliwe kabisa katika kila namna ya vikwazo na makwazo, na wengine wamefungiwa baraka, wamejifungia baraka wenyewe. Ninaomba Bwana ukamjulishe kwa Roho wako Mtakatifu kwamba baraka zake zipo tayari. Oh, mafanikio yake yako tayari katika kule kusamehe, atakaposamehe na kuachilia, atakapovikwa moyo wa upendo na kujazwa neno la Bwana. Naomba sauti yako iseme na msikilizaji, mtazamaji huyu, useme na huyu kaka, e Bwana, sema na huyu kaka, sema na huyu kaka, e Bwana, apate kusamehe, apate kuachilia katika jina lako Yesu Kristo. Mguse kwa neema yako, mvike na uweza wako huyu dada ambaye ameng'ang'ania uchungu na hasira na anashindwa kusamehe. Yesu, gusa, gusa, gusa moyo wake, gusa moyo wake, Gusa yule mama, gusa yule baba, gusa moyo wake, gusa yule mtoto ameshindwa kusamehe wazazi, gusa yule mzazi ameshindwa kusamehe watoto, gusa Bwana, gusa moyo wake, kile cha shetani kiondoke, maana hayo ni mapando ya shetani, hizo ni mbinu za kishetani. Nami naomba neema yako na rehema zako kwa utukufu wa jina lako. E Bwana, mwangazie nuru yako, waangazie nuru ya uso wako, wafadhili e Bwana, katika jina lako Yesu Kristo. Kumbuka rehema na neema, Mungu uliye na rehema na neema, katika jina la Yesu Kristo. Nalipinga lile giza, naipiga ile roho ya giza kwa jina lako Yesu Kristo. Nazivunja kazi za kipepo katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, tusaidie, maana umesema tuvikwe moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Oh, tukichukuliana na kusameheana. Ninaomba e Bwana, neno hili likakae ndani ya kila mmoja, akajue ni neno lako na inapasa kuliamini, kulipokea na kutii na kutii. Naomba roho ya utii kulitii neno lako, ili watu wako waweze kusameheana, ili waweze kuhurumiana, roho ya kuhurumiana, roho ya kusameheana. Yesu, naomba ikawajaze wateule wako, watu wako e Bwana, uwatazame kwa huruma na rehema sawa sawa na mapenzi yako, katika jina lako Yesu Kristo. Watazame kwa huruma na rehema, kwa uweza wako mkuu, e mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo. Nazipinga zile nguvu na zile kazi za kipepo za ufalme wa adui, ninazikanyaga kwa jina la Yesu, ambazo zinasababisha mtu huyu ashindwe kusamehe. Pepo aliyekamata ufahamu, aliyekamata moyo, ambaye anasababisha kutokusamehe, katika jina la Yesu namkemea ule ugumu wa kibinadamu. Ninaamuru sasa uvunjike, neno lako likalainishe. Mafuta ya Roho Mtakatifu naomba yakamlainishe mtu huyu, ili moyo wake uwe mwepesi, uwe tayari wa uhuru na wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Akawe na amani ya Kristo imejaza moyo wake. Ninaomba e Bwana, ninaomba e Jehova, msaidie e Bwana, tazame kwa huruma yako, tazame kwa rehema zako na kwa fadhili zako, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Gusa Bwana wa majeshi, gusa Bwana, gusa Bwana, gusa mfalme, gusa mwana wa Mungu, katika uweza wa nguvu zako, katika utukufu wa jina lako, sawa sawa na mapenzi yako. Ninaikemea ile nguvu ya kipepo, naikemea ile roho ambayo imeng'ang'ana ng'ang'ana, ikimziba, ikimzuia kuachilia, katika jina la Yesu iachie, imtoke saa hii, katika jina lako Yesu Kristo. Nguvu zako zipite, zikatawale, zikatende, na mapenzi yako Baba yakaendelee kutimizwa. Wewe ni mfalme wa wafalme, mfalme wa amani, Bwana wa utukufu. Uachilie utukufu wako, wakaangazie watu wako, wakamilikiwe watu wako, katika jina la Yesu Kristo na katika damu yako inayonena mema. Kwa jina la Yesu Kristo tujalie Bwana, tunapoingia mwaka wa 2025 tusiingie na makwazo, tusiingie na mizigo mizito ambayo hatutaki kuingia nayo, ambayo haitupasi, haituhusu. Wajalie neema watu wako wa Tanzania wote, watakatifu wote, watumishi wako wote, na hata ulimwenguni kote, watumishi wako na watakatifu wako, wajalie hiyo neema yako e Bwana, ili sasa wavikwe moyo wa huruma na rehema katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, kaiponye Tanzania, wapate kusameheana wale wanasiasa, watumishi wako katika kanisa, iwe moyo wa rehema na utu wema na fadhili za Bwana katika jina lako Yesu. E Baba, ututazame kwa huruma. E Baba, ruhusu neema yako ifurike, roho ya kusameheana kwa wanasiasa, kwa watu wa kanisa, kwa watoto wako e Bwana, wapate kusameheana, wapate kuhurumiana. Ruhusu e Bwana ndani ya familia roho ya huruma na rehema e Bwana na utu wema e Bwana. Oh, upendo wa Yesu katawale familia, ili kuchukiana kuondoke. Oh, kusameheana kutawale, kutawale kwenye ile familia, kwenye ile ndoa, kusameheana kukatawale, kuhurumiana kukatawale, kuachilia kukazidi kukakae ndani ya mioyo ya watu wako katika jina lako Yesu Kristo. Ewe mfalme Bwana, ninaomba watazame watoto wako ambao wamezidiwa na wameendelea kugombana na kuzozana na kuchukiana. Wewe ni Mungu wa upendo na wa rehema, nguvu zako ni kuu, ziruhusu ziingie kwao, ziwatawale, ziwaponye sasa kwa utukufu wako Baba mwenye enzi, katika Roho Mtakatifu wako. Jina lako likatukuzwe, likatukuzwe, jina lako likainuliwe, lihimidiwe. Mfalme mkuu sana, mtawala mwenye kuponya na kuokoa, uliye Baba na rehema zako ni za milele, uliye mfalme na mtakatifu, Mungu mkuu. E Bwana uponyaye, e Bwana uokoaye, e Bwana urehemuye, e Bwana uinuaye, kwa uweza wako mkuu mfalme, ninaomba ukainue watoto wako, ukawainue kutoka hali ya kufungwa katika jina la Yesu Kristo. Kile kifungo cha kutokusamehe, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu. Mara ya tatu, vunjika, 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 chia Bandarabo rebosakaria baba borosandaraba rebosi. Moto ulaopite hiyo roho ya adui inayong'ang'ania kushikilia fahamu kwamba asisamehe, iachie sasa, ikutoke hapo katika hiyo familia, katika moyo wako, katika hiyo nyumba, katika jina la Yesu Kristo. Bwana mponye huyu mama, Bwana mponye huyu mwanamke, ponya nafsi yake Bwana huyu mwanaume, ponya nafsi yako yule kijana, ponya nafsi yake Bwana, apate kukutumikia kwa uaminifu, kwa usafi wa moyo, katika jina la Yesu Kristo. Neno lako ni taa, neno lako ni uzima, likajaze mioyo yao sasa. E Baba, utusaidie Jehova, kwa uweza wa nguvu zako, tutembee katika nguvu zako. Gusa Bwana, gusa Bwana, katika jina lako Yesu Kristo. Gusa Bwana katika uweza wa nguvu zako. Gusa Bwana sawa sawa na mapenzi yako. Gusa Jehova, wewe utupendaye na kutuosha dhambi, katika jina lako Yesu Kristo. Nguvu zako na uweza wako, oh, kasaidia watoto wako sasa. Damu ya Yesu ikanene mema katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa pendo lako Mungu wetu na Baba yetu. Endelea kuruhusu amani yako itawale, endelea kugusa, endelea kuponya, endelea kuokoa katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, uwasaidie watoto wako. E Baba, utusaidie kushinda yale makwazo na vikwazo, tuvishinde kwa jina la Yesu. Nguvu zako zitujaze. Oh, tusaidie tuingie mwaka huu kwa upya kabisa, ufahamu mpya. Oh, tuna funguo za baraka tumefunguliwa kwa kusamehe, kwa kuachilia wengine. E Bwana, tujalie tuingie kwenye mwaka huu kwa nguvu zako na kwa neema yako, na mwangaza utokao juu umetujaza na uweza wako Mfalme Bwana Mungu mwenye nguvu, Mungu wa rehema, kimbilio letu, tumaini letu. Neema yako na rehema zako zikawe pamoja nasi, e Baba, tukawezeshwe katika uweza wa nguvu zako, wewe utupendaye na kutuosha dhambi zetu. Asante Baba, asante, tusaidie, tujalie nguvu zako, tuingie nazo katika mwaka huu kwa upya kabisa, akili, moyo, tuingie kwa upya kabisa, kwa namna ya tofauti. Ponya Tanzania, ponya Afrika, ponya kanisa, ponya kanisa, ponya kanisa. Achilia nguvu mpya ya uamsho, achilia nguvu mpya, maisha ya utakatifu. O, tuishi Kikristo zaidi na zaidi Bwana, tuyatafute yaliyo juu kuliko Kristo. Tujalie kanisa, watumishi watakatifu wako, watoto wako. Twakuomba Bwana ukaachilia hayo katikati ya watakatifu wako na kwa watoto wako, kwa jina la Yesu na kwa damu yako Yesu, mfalme mkuu na Mungu mwenye nguvu na Baba wa milele. Amina. Mungu akubariki, akubariki sana, akuwezeshe. Nikukaribishe sana kuendelea kufuatilia YouTube channel hii. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare na kulike hapo kwenye simu yako. Angalia, kuna mahali penye kengele, kuna mahali pamekuandikia hiyo kusubscribe, kushare na kulike. Gusa hapo. Hiyo ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana na kwa ajili ya kuwafikishia wengine ujumbe au ujumbe wa neno la Mungu wa huduma hii kwa utukufu wa Bwana Yesu. Lakini pia nikukaribishe sana kwa ajili ya kuendelea kutuombea au kuungana na sisi kwa kwenda. Tutakwenda kule Simiyu na Shinyanga mwishoni mwa mwezi wa kwanza mwaka 2025. Tutakwenda kwa ajili ya mkutano wa Injili, tunaenda kwa ajili ya huduma ya neno la Mungu kule. Tunaomba ushirika wako. Ni huduma ambayo tunakwenda timu kutokea hapa Dar es Salaam, na hivyo inahitaji gharama kubwa. Kwa hiyo karibu sana ushirikiane nasi ili tuweze kuungana pamoja, kazi ya Bwana Yesu iende, kazi ya Bwana Yesu iende. Inahitaji gharama nyingi na tutaweza unapoungana na wewe pia na sisi. Mungu akubariki na kutunze. Fadhili zake Bwana ziwe pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kukaribia tena wiki hii, siku ya Ijumaa tutakuwa na ibada nzuri kabisa. Tutamsifu Mungu, tutaomba siku ya Ijumaa kuanzia muda wa saa 10 jioni. Karibu sana kuanzia saa 10 kamili jioni. Mbweni, karibu hapo mahali tutaendelea kumtukuza Bwana. Na ukihitaji mawasiliano na ukitaka kufanya jambo lingine lolote kwa utukufu wa Bwana Yesu, namba ya simu ni hii. Airtel ni 0787 62 75. Narudia tena namba hiyo ya Airtel ni 0787 62 75 91. Namba ya Vodacom ni 07 6 282 439, 0762 282 439. Barikiwa na Yesu Kristo, tiwa nguvu mpya, ukaone mwaka mpya uliojaa mapya ya kwako yaliyo ya baraka sana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa utukufu wa Yesu, amina.